Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa mwishoni mwa msimu. Hii ni kutokana na wachezaji hao kupewa nafasi na kushindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba tayari umeshafanya mchujo wa wale wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuanza nao msimu mpya 2024 2025. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia Simba Sports Club mapema tu kuna baadhi ya nyota wameshaanza kuambiwa ifikapo mwishoni mwa msimu, basi kwa upande mwingine watafute sehemu nyingine za kwenda kuchezea. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Simba tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu ambayo ina malengo makubwa katika michuano ya CAF, ambapo mpaka sasa Simba wanapigania nafasi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kama Simba wakikosa nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa, basi moja kwa moja wataangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ili Simba waweze kulitawala soka la Kiafrika, wanahitaji kuwa na wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji ambao wataweza kurudisha ufalme wa Simba ambao umeweza kupotea ndani ya misimu mitatu katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba wamekuwa wakisuasua. Kwa hiyo viongozi wa Simba mapema kupitia bodi yao waliweza kukaa kikao, ambapo kikao hichi ni kwa ajili ya kuweza kupitisha ile orodha ya wachezaji ambao watasalia Simba na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwapa mikataba mipya. Na kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kukaa kikao kwa ajili ya wale wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha kiwango bora, basi moja kwa moja watakwenda kuvunjiwa mikataba ndani ya Simba Sports Club. Sasa kabla ya kwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema msimu huu, kama ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba Sports Club, like video yetu. Licha ya Simba kufanya vizuri, basi comment hapo katika comment, wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo like video yetu ili tuende sawa. Sasa fahamu kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu. Tukienda kuanzia katika orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao Simba wanakwenda kuachana nao mwishoni mwa msimu huu, nyota wa kwanza ni beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Sote tunafahamu Henock Inonga Baka Varane ni beki ambaye alijiunga na wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2021 2022 akitokea DC Motema Pembe ya pale nchini Kongo, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango bora kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwake msimu huu. Sababu za mchezaji huyu kuwa chini ya kiwango ni kwamba beki huyu Inonga, kuna taarifa zinadai kwamba ameshasaini mkataba na FAR Rabat. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mchezaji huyu viliweza kumfanya kuto kuonyesha kiwango bora ili aweze kusalia Simba. Kwa hiyo Simba mara baada ya mchezaji huyu kutokuwa katika kiwango bora wakaamua kumweka benchi, na mara baada ya mchezaji huyu kuwekwa benchi, basi kwa upande mwingine, kwa sababu alikuwa na mkataba, akaweza kuufuata uongozi wa Simba na kuomba kuvunja mkataba. Za ndani kabisa ni kwamba Simba kwa sasa wameweza kumpa go ahead kwamba kama anataka kuondoka basi alete ofa ya timu ambayo inamhitaji na Simba waweze kufanya naye biashara hiyo klabu ambayo inamhitaji, kisha yeye aondoke. Kwa hiyo ndo Inonga kwa sasa yupo katika mchakato wa kuipeleka klabu ambayo inamtaka ili Simba waweze kumuuza, na za ndani kabisa anahusishwa na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Lakini nyota mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba ni Saido Ntibazonkiza, ambapo nyota huyu atakapomaliza mkataba wake Simba hawapo tayari kumwongezea mkataba mwingine. Nyota mwingine ni Moses Phiri. Sote tunafahamu Moses Phiri kwa sasa yuko Pada na Mosi ya pale nchini Zambia. Nyota huyu yupo kwa mkopo, lakini ifikapo mwishoni mwa msimu mkopo wake utaisha na atarejea Simba, lakini akirejea Simba tayari mkataba wake utakuwa umemalizika na Simba hawapo tayari kumwongezea mkataba Moses Phiri. Kwa hiyo ndio hivyo, Moses Phiri mwishoni mwa msimu atakwenda kuondoka Simba. Lakini nyota mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba ni Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka Saka. Kwa upande mwingine Chama anakwenda kumaliza mkataba wake na Simba waliweza kumwekea ofa kubwa mezani kwa ajili ya kusaini mkataba mpya. Kama Chama hatoridhishwa na ofa ambayo Simba ameweza kumwekea, basi Simba moja kwa moja wataachana naye, kwa sababu Simba wamesema kwamba ofa ambayo wamemwekea safari haitoongezeka wala kupungua, ndio hiyo hiyo, kama akiamua saini, asipotaka aondoke. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Chama ana ofa kubwa kutokea katika klabu ya soka ya Ihefu, klabu ya soka ya Yanga Sports Club na Azam Sports Club. Zote zinaangalia situation ya Chama. Kama akiamua kusaini Simba basi wataachana naye, na kile akiamua kuondoka basi ndio hivyo, Chama huenda akaangukia katika vilabu hivyo vitatu ambavyo tumekwambia. Kwa hiyo ni uamuzi sawa Chama kuamua kusalia Simba ama kuondoka. Nyota mwingine ambaye anakwenda kumaliza mkataba na Simba na amegoma kuongeza mkataba mwingine ni Sadio Kanouté aka Putini, ambapo mchezaji huyu ameweza kuweka wazi kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu anapokwenda kumaliza mkataba wake na Simba hayupo tayari kuongeza mkataba kwa sababu tayari amepata klabu nyingine ambayo atakwenda kuitumikia. Nyota mwingine ambaye Simba anakwenda kumaliza mkataba ni Ayubu Lakred. Golikipa Ayubu Lakred wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba aliweza kusaini kandarasi ya mwaka mmoja. Mchezaji huyu anakwenda kumaliza mkataba licha ya Simba kuvutiwa naye na kutaka kumshawishi aongeze mkataba wa miaka miwili, basi golikipa huyu tunaona ameweza kuambia viongozi wa Simba ni kwamba anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, huku akihusishwa zaidi kurejea nchini kwao, akihusishwa na klabu ya soka ya Wydad Casablanca na Raja Casablanca. Vilabu hivi vyote viwili vinaiwania saini ya Ayubu Lakred. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji golikipa Ayubu Lakred amemleta mke wake nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia mazingira. Kama ataweza kuyazoea basi moja kwa moja atapewa mkataba, lakini akishindwa mke wake kuyazoea mazingira ya Ayubu, basi Ayubu ataondoka na kurejea nchini kwao Morocco. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ambao Simba wamepanga kwenda kuwavunjia mikataba, nyota wa kwanza ni Luis Jose Miquissone ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Nyota wa pili ni Pa Omar Jobe, mchezaji wa Gambia huyu, wakati anajiunga Simba katika dirisha dogo alisaini miaka miwili. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumvunjia mkataba wake. Nyota wa tatu ambaye taarifa zinasema Simba wanakwenda kumvunjia mkataba wake ni Will Essomba Onana. Somba Somba Onana amekuwa ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa machachari na si hatari. Kwa hiyo Simba wamepanga kwenda kumtema katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini nyota wa mwisho wa kimataifa ni Fredi Michael Kouablan, Fredi Funga Funga. Sote tunafahamu Fredi ni mchezaji ambaye kwa sasa anarudi kidogo kidogo katika mfumo, lakini Simba wanamwangalia katika mechi zilizosalia, lakini ifikapo katika dirisha kubwa la usajili Simba wanaweza akaamua kuachana naye ama kusalia naye. Cha msingi tu ni kwamba mshambuliaji huyu tunaona Simba wanaendelea kumtazama, lakini ni 50% kubaki, 50% kutokubaki. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao Simba wanakwenda kuwatema ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Tuambie eneo la comment kuhusiana na orodha hii ya wachezaji wa kimataifa, tukianzia kwa Henock Inonga, Sadio Kanouté, Luis Miquissone, Pa Omar Jobe, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Fredi Michael Kouablan, Will Essomba Onana, Moses Phiri, Ayubu Lakred kuhusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, itakuwa ni solution kwa Simba kuweza kuingia sokoni na kutafuta wachezaji bora? Tuambie katika comment section, katika orodha hiyo ya wachezaji, je, ni wachezaji gani ambao ungetamani kuwaona wakiongezewa mikataba na kuendelea kusalia Simba? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.